Salama, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kule mbele anasema ninazo funguo, anazungumza mambo mengi, lakini ngoja nizungumze vitu hivyo vichache. Ukiri wa Petro ulisababisha kikao kiishe kwa haraka. Kule kukiri tu Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai kulisababisha Mungu Yesu atoe siri ya kanisa. Jana nilisema maneno ya kukiri kwa Petro yalisababisha Yesu ajifunue wazi. Ukiri una nguvu. Ukisema Yesu ni Mungu, ndani yako lazima awe Mungu. Ukisema anaweza, ndani yako lazima anaweza. Ukisema katika uponyaji Yesu ni mponyaji, lazima ajitokeze. Ndio maana sisi tunasema wana wa Mungu tusiwe tunatamka tamka vitu vya kidhaifu. Neno Petros maana yake ni kipande cha jiwe. Sasa Petro anawakilisha Petras, kipande cha jiwe, lakini mwamba unawakilishwa na neno la Kiyunani hivyo hivyo, limebeba neno linalosema Petra, maana yake ni mwamba. Anajitambulisha sasa. Kiyunani unaposema Petra una maana ni jabali, sio mwamba. Sasa anasema hivi, juu ya jabali hili nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ndio maana yake Yesu ni jabali. Neno Petro au Petros ni kipande cha jabali. Hakuwa na maana Petro, ana maana walioamini wote ni vipande vya jabali. Kanisa la Bwana linaitwa kipande cha jabali, na wewe ni kipande cha jabali. Anazungumza kwamba amelijenga kanisa lake ndani ya kipande cha jabali. Maana yake kuna kanisa la Bwana, kuna waamini hao vipande vya mawe, alafu msingi ni mwenyewe Yesu, na sisi tumekaa hapo juu vipande vya majabali. Kanisa la Yesu haliwezi kuyumbishwa na ulimwengu wa kichawi na mapepo na majini. Mjue sana Mungu na amani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Juu ya jabali hili, ili umaanishe, usiite mwamba tu, ita juu ya jabali hili umejenga kanisa lako. Ndio maana inakuja vizuri. Ukiita mwamba unaweza ukaudharau. Yeye ni jabali, yeye ni jabali, jabali inayotetea maisha ya mshirika, maisha ya kanisa. Kanisa haliwezi kuyumba kwa sababu liko jabali na limejengwa juu ya msingi wa jabali.
Marko 8:28 Biblia inasema, wakamjibu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya.
29. Okay, 27, twende.
Akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani?
Ninyi tunaotembea na ninyi mnasemaje habari zangu?
Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake.